Si Mayele tumuogope, ni mchezaji mtoto sana yule. Sema anakuwa anabahatisha tu kufunga. Anatufunga kwenye ngao ya hisani. Kwenye ligi niambie mechi gani katufunga? Hajatufunga. Leo amalize. Anacheza kama ataingia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anatoka na haonekani leo. Na mpira akishinda Yanga mwandishi wa habari mimi nakupa 50,000. Mpira ukiisha nitafute.
Wanasema wao leo hii amna mnapigwa goli 9 hapa leo.
Goli ngapi?
Goli 9 Yanga anawapiga.
Yanga ashinde goli 9.
Wamesema hivyo wao.
Naacha kushabikia mpira.
Unaacha?
Naacha kushabikia mpira, naenda Songea kulima nani? Naenda kulima mahindi huko.
Kikosi cha Mgunda unavyokiona wewe leo, mnashinda ngapi mwanangu?
2-0.
2-2.
2-2.
Yanga ndo pata kilo cha kimoja.
Yaani 2-2. Goli la kwanza linapatikana dakika ya 26. Kipindi cha pili tunatupia goli la pili. Tunamaliza shughuli tunaondoka.
Ujio wa Kisinda msimu uliopita wakati akiwa Yanga, Kisinda anasumbua sana beki yenu Shabalala. Leo hii unawaambia nini? Unawaaminisha nini wana Simba wenzio ambao wanakuja uwanjani?
Kisinda nimemwona hapa mechi kama mbili nimemfuatilia. Hata zile mbio zake ni bado sana. Na hata akicheza leo haumuoni. Yaani Yanga kwa wachezaji wa leo hakuna Kisinda, hakuna sijui Bangala, hakuna Aucho, hakuna Faisal Toto, wote wanapotea hao leo.
Unawaambia nini wachezaji wako kuelekea mchezo huu wa mtanange huu?
Wachezaji wangu na Yesu wananisikia hapa, waingie kwenye uwanja, wasiwe na pressure, waingie wacheze, yani kama tunacheza labda na Namungo, tucheze kama tunacheza na KMC, yani wasiingie ile kwa kupanic. Tucheze tuonyeshe mpira, dakika 90 goli mbili zinapatikana, hatuna pressure. Na nimeahidi Juma Mgunda akishinda popote, kama ananisikia hapa, ikishinda mechi hii akishinda, akimaliza nampa 500,000 ipo kwangu.
Unampa?
Nampa 500,000 ipo kwangu. Anitafute Juma Mgunda popote alipo. Mechi akishinda mechi ya leo, akishinda ipo 500,000.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao bado hawajafika uwanjani hapa.
Neno langu la mwisho mashabiki wa Simba, unajua hii game la leo, huu uwanja tutajaza sisi Simba. Yanga wanahofu. Wanahofu kwamba washatoka. Sisi uwanja tunakuja kuujaza, tunawachangia. Tutakuja kujaza uwanja, tunashinda, tunarudi zetu nyumbani. Mashabiki walio kwa njiani wawai, waje kukaa, wasiwe na pressure. Wale walio kwa nyumbani, wale wanaangalia bandani, waangalie kwenye vibanda, wale wanaangalia nyumbani leo wale sherekee, wapike pilau, wapike biliani, wanywe more energy kwa wingi, wasiwe na pressure.
Kwamba mnashinda.
Yaani leo tunashinda goli 2-0.
Shukrani sana ndugu yangu.
Haya, nashukuru kaka.
Lakini umeahidi 500,000 kwa Mgunda hapa.
Juma Mgunda akishinda.
Tuko na shabiki wa Simba. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Queen.
Kutoka wapi?
Kutoka Dar es Salaam, lakini mgeni kutoka nchi tofauti na Tanzania.
Ehe, wapi huko?
Uganda.
Uganda. Kuja kushabikia timu yako ya Simba.
Napenda Simba sana, tena sana.
Lakini kama umepoa hivi.
Sijapoa. Yaani naipenda Simba mpaka najisikia naumwa.
Mbona umejichora chora huko fili?
Fili nampenda sana. Napenda na Chama, napenda na Inonga, napenda wachezaji wengi wa Simba wako vizuri tu.
Lakini kwa ukiangalia kuanzia msimu mara mwisho kuifunga Yanga 2019 mpaka leo hamjaifunga. Hamuoni kama mnakuwa wanyonge?
Hatuna unyonge na Yanga hata kidogo. Wakienda juu dakika ndogo tunawatoa tunapandisha. Unaona, ndio maana tuna unyonge wala tunarombana Yanga. Yao ndio wanarombana sisi nao sisi. C'est simple comme bonjour. Tunawaona kawaida tu.
Wanasema kocha Mgunda wameshamfunga sana akiwa Coastal Union, sasa amekuja Simba.
Ule baba ameingia bala, mtoto wa Tanga ule. Hapafungwi mtu mpaka. Na leo bala.
Wenyewe wanasema kikosi chao kiko bora mama.
Leo mimi nakwambia cha kwetu ndio kimekoboleka sawa sawa. Ushaona mahindi kubeba kwenye mashini, hapa baki hata pumba moja, ndio Simba leo.
Mayele amekuwa akiwafunga sana Mayele.
Mayele tetema lishapungua. Wanajua kulitepetesha kidogo.
Lakini takwimu zake akiwa na nyinyi kila msimu anawafunga.
Alafu mimi nashangaa. Mayele toka anaingia Tanzania anawafungia sana Yanga na Nabi, unaona? Lakini ukisikia kisikari yako alikuwa anamuongelea vibaya Nabi na Mayele, unasema Watanzania wana wema. Kani mimi unajua roho mbaya wanawake nishatoka.
Wewe mbona umejichora hivi? Mumeo akasiriki.
Mume wangu anapenda Simba mpaka.
Kwa mume wako nani Simba?
Ye bala. Alikuwa Yanga nikamtoa. So unajua mapenzi mwanamke njoo genge la penzi ndani ya nyumba.
Sawa. Hamna leo. Ngapi ngapi mama?
Leo. Yaani Kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutapiga mbili.
Mnapiga mbili hao. Sawa, nakushukuru sana.
Wakitoka na nyingi ni moja, saa moja wala wakosee namba. Juu tuna mtoto Phil.
Wao jinsi wana Mayele, wana Faisal ambao wamefunga kwenye ngao kule Amoshi.
Paka nyepesi kukamata. Phil ngumu, nyama ngumu ile. Akikimbia, oh, ule mtoto balaa. Wanasema Mayele. Ule balaa.
Wana Kisinda amekuja safari hii. Amewasumbua sana kipindi
Ule ni baba kiduku, ule ni mzee wa kutipuana tu za kuangushana chini, ule ana ujanja wote.
hajanja wote.
Ana Kisinda zake ni kuangushana chini, afu anakuwa hivi, anawahi mapema kuonesha kama yeye ndo anakosa.
Amekuwa akimsumbua Shabalala kule.
Tulikuwa tunamuona bwana mara nyingi uwanjani. Lakini sasa alikuwa anakutana na Morrison Ghana, ilikuwa inamtipua na yeye.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Sawa.
Dakika 90 tutazungumza naye kama mtafungwa. Endapo mtafungwa.
Waambie hao Yanga, waambie.
Mkifungwa unajisikiaje ukifungwa?
Yaani kifunga ungekuwa unaelewa Kifaransa na naona sasa vile ni c'est simple comme bonjour. Juu sio wote tunaenda kucheza nje. Walitoka na ndege Sudan na zero, tena walitulia kwao. Na si kawaida tunafungwa kwetu, sio nchi za watu.
Lakini kufungwa na mtani na uma.
Yaani kufungwa ndani ya nchi za watu ndio inauma baba, hela ya ndege nyingi. Baba ufungiwe kwenu.
Mzee heshima yako.
Bwana nashukuru sana.
Mzima.
Bwana mimi si jambo.
Kwa majina yako ndo nani?
Bwana mimi kwa jina naitwa ndugu EDSS Mkuu AK Mzee Kitambi Noma.
Mzee Kitambi Noma kutokea wapi mzee?
Bwana Mzee Kitambi Noma kutoka Arusha huyu. Mzee wa masafa marefu wa baiskeli hii Arusha tu Kigoma, Arusha Dar es Salaam, Kigoma tu Arusha, and then Dar es Salaam Mwanza kama unavyoniona hapa.
Kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam tumia siku ngapi?
Bwana mimi kwa kawaida kutoka Arusha mpaka hapa huwa natumia siku 3 4 na kwa nimerejea ndani ya jiji hili la joto lenye maji ya chumvi hili.
Na nimeona jezi yako ya bendera yako ya Young African. Kikosi cha Simba kiko bora sana, mtoto bora.
Bwana mimi sisemi ubora wao. Mimi naangalia timu yangu ambayo hasa naiamini. Maneno mengi yasaidii. Mara nyingi tunasema kama nilivyosema kwa kawaida jogoo hana mshenga ndugu yangu. Hiyo wasubiri kazi. Kikosi changu ni bora kuliko wao. Kama waamini tungoje hizo dakika 90 zitaamua.
Lakini wao wanasema nyinyi huwa hamfanyi chochote.
Ndio, hilo wasikariri hilo. Wamesahau mwanzo tulifanyaje juzi tu Kirumba. Faisal alifanya nini kwa ule mzinga mrefu ambao ulipiga BM Basta ile master.
Wao wanasema kwamba muda wa kunyanyaswa wao ushaisha. Tangu 2019 mmewafunga, safari hii wanakuja kupindua meza.
Wanajidanganya tu kupindua meza wataweza wapi? Mimi nikiwaangalia angalia wale jamaa watakuwa wameridhika kucheza na wale jamaa juzi wale wa mzee Mugabe wale kutoka hapa kwa jirani zetu. Watafikiri sisi ndivyo tulivyo. Hapana. Hii ni dabi, tunafahamiana, walikolala wao ndiko tukoamka sisi.
Walikuwa wao kwa bora kwa kikosi chao, wanasema kwa chini ya kocha Mgunda.
Ndiko tukoamkia sisi.
Wanasema kikosi chao kiko bora sana kuliko kikosi nyinyi.
Sasa mwandishi wa habari, kama unakumbuka Juma Mgunda naye amesahau lipi? Yeye amesahau je, Coastal Union tuliifanyaje pale Arusha?
Wanasema kikosi cha Coastal Union tofauti na kikosi cha Simba.
Pale tulimuweza, hapa amekuja tu bado tongo tongo ziko machoni yule.
Lakini ana wachezaji bora sasa hizi.
Nataka tumuonyeshe kwamba bado hajatulia.
Ana wachezaji bora pale kina Moses Phiri, kina Chama.
Tunamtandika leo goli 2 bila arudi kushangaa na timu yake. Aanze upya, usije wakafukuzana pale.
Wasije kutoka Arusha mzee wangu.
Wakafukuzana bwana. Mimi natoka Arusha mzee AK Kitambi Noma, EDSS mkuu. Mzee wa masafa marefu baskeli hii Arusha tu Kigoma, Dar es Salaam Mwanza, Arusha Dar. Wala sio kusingiziwa. Baskeli ya zamani sana aina ya Sawan ambayo imeundwa 1810 1918.
Mchezaji wa Simba ambaye mnamuogopa kikosi cha Yanga mchezaji gani?
Hakuna mchezo wa kuogopa isipokuwa tu wanarukaruka tu, nitaogopa kwa jambo lipi bwana?
Moses Phiri yuko bora mzee.
Hakuna mtu wa kuogopa pale, Firi tu anahangaika hangaika. Labda aotea bahatika kale kagoli, labda
Labda.
aotee tu.
Sawa mzee wangu, nakushukuru sana.
Ndio, kwa sababu hawa mabwana wamejinadi sana na wamekuwa wakiamini kwamba sisi si bora kwa sababu hatukufika kule juu, lakini si tatizo, leo tutaonyesha ubora wetu. Asante sana.
Lakini wanasema kwamba mzee, kumalizia, wanasema kwamba nyinyi leo hii kwa mechi nyinyi ndio wenyeji, lakini mmepoa sana.
Ndio tujaogopa.
Kwa mnaogopa.
Hii ni taratibu za wito. Inawezekana hawakuitika kwa sababu maalum. Aidha ndivyo ilivyo mpira ulivyo. Hata mwanzo ilikuwa hivi, lakini ikatokea hali ambayo hawakutegemea.